Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Z.
Zari the Boss Lady.
Leo mbona lazima wakubali watu Together Online.
Ni kipindi yani tumefungua. Yaani kama ni shule ilikuwa imefungwa wanaanza kwanza kufanya usafi nini kuweka mambo sawa. Sasa kidogo tunaanzia na Zari the Boss Lady alafu baadaye tunaendelea na mambo mengine zaidi. Mastaa wengine wakina Hamisa, wakina Tanasha na wengine wote wakina Kajala nini vitu kama vile. Kwa hiyo tunaanzia tumefungua na mdada mmoja ambayo kidogo huwa watu wanampenda sana. Unajua Zari ana mashabiki wengi sana.
Sana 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 sana.
Sana sana.
Kwa hiyo natoka tumacha kuzungumza, kuna jumbe nyingi sana ambazo wakaziandika, so kidogo ndio maana tunajaribu kupitia pitia kila ujumbe, tunakusogezea.
Yeah, kweli. Ili tuendane na wakati.
Tuende na kasi.
Ili Zari atakuja kufanya kitu kingine on time, yani ile pale tunasemaga pap tugeza chap chap inaanza kazi pale pale.
Yeah. Na nilikuwa najiuliza kwamba sasa siku tukianza hii wiki moja bila kuongea tutaanzia wapi? Nilikuwa najiuliza sana.
Wiki moja kwamba sasa hatujaongea kitu chochote itakuwaje?
Tutaanzia wapi? Yani kipi kinachoendelea? Na kuna vitu ambavyo labda viliendelea together labda hatujavipata.
Yeah, sure.
Mtujuze.
Kabisa kwa sababu vingi sana. Kuna vitu vingi sana of course vimetokea.
Kwa
Unajua
labda unaona hao together labda umeongelea hiki, umeongelea kile, umeongelea kile, lakini hawajongeleki. Andika kama together vipi?
Unatuambia bwana mbona kitu fulani hamjakiongelea?
Bwana. Kidogo tunagusa gusa nini kidogo, vitu ni vingi sana.
Tunagusia kila sehemu kwa sababu vitu ni vingi sana. Kwa sababu kibongo bongo matukio ni mengi sana. Siku moja matukio karibia 200.
Ya, mengi sana.
Sasa Shumsa amekaa wiki nzima matukio 1400, sasa mengi sana. Yani mengi sana.
Kwamba matukio yanatokea kila siku 200.
200 kwa wiki sasa hapo 1400 matukio mengi sana.
Maana kwa wiki.
Kwa hiyo unajikuta nyinyi mmekomea tu matukio hata 50 mnayoyafahamu, lakini yale 1350 hamjui, ila wanatugeza mkono wanayapata.
Kwa unashusha comment yako pale.
Ya unaambia sasa kitu fulani bana, nasikia nani hii alipigwa mjeki bana, nasikia Tanasha kidogo amfuate Zari. Nasema wapi ilikuwaje? Hamkuona Insta story? Sisi tutapita nayo.
Yeah. Zari the Boss Lady bwana akiwa katika vazi lake amazing. Unakumbuka hii kuna video pia anatembea.
Ya kuna video ya hiyo anatembea, watu wakasema umeona nini? Mara si tumbo, wengine wanasema nini? Sio mara kitambi, mara mimba, kila mtu akawa anaongea la kwake.
Mara kitambi sijui.
Si kwa gani wapi hapo, si ni kwake tu, lakini mashughuli shughuli aga akatiki, matajiri.
Shughuli, si unajua tena ndugu yangu matajiri hawa ndugu yangu. Mtofauti na wewe.
Kwamba sasa siku nyingi sana.
Wewe unaweza ukakaa karibia mwezi mzima. Mwezi, mwaka.
Mwaka, mseme mwaka, miaka, eh?
Sio mwaka, miaka.
Mfanye tukio lolote. Watu kama hao kina Zari sema sasa leo mbona tuchinje ng'ombe? Yaani unajua sasa leo unaona vile watu wamekuwa wameongezeka hapa, sisi tufanyeje?
Chinja tangamia.
Tuchinjeni ng'ombe au tutafute tembo tuchinje. Tumchinje mjeshi. Hatari sana.
Bwana Zari ameposti picha na kuja kuandika kwamba sina muda wa kuchukia mtu yoyote.
Okay.
I don't have time to hate anyone.
Okay.
Sina muda wa kumchukia yeyote.
Yeyote.
Anasema either you love me or you do not love me, I don't care at all.
Unipende usinipende,
Unipende usinipende, I don't care.
Na nisijali
Sina muda wa kumchukia.
mtu yeyote duniani hapa. Safi sana.
Kwa wewe Kelly hapo ulipo, hata kama ukimtukana Zari, ajari wala hana hata muda wa kukuchukia.
Pia ajali, maisha yanaendelea kwa sababu yani na ndo maisha yanatakiwa tuishi hivyo. Hizo ndo principles za maisha, unashauriwa kwamba kwa sababu yani kama ukiwa una mind vitu kama mtu amekutukana unaona ukapandisha ukapata hasira, basi ndo itazidi kukuletea madhara zaidi.
Kwa don't care.
Lakini kama hujali wanakuongea vibaya, wewe unaendelea tu na shughuli zako, wewe umpende, yani humchukii mtu yeyote, unakula, unavaa, unakunywa, unalala, kila kitu unaweza kufanya. Nataka kwenda kufanya shopping, unaenda. Hakuna mtu anayekuzuia, pesa ni ya kwako. Kwa nini sino uwe na chuki umchukie mtu yeyote? Unaendelea tu na maisha kama kawaida.
Siku moja bana nimekutana na kitabu kimoja hivi cha maisha.
Cha maisha.
Kile kitabu bwana kinasema kwamba dalili moja ya utajiri ni kuwa don't care.
Okay.
Unakubali unakataa?
Kwamba usiwe yani unapuza vitu.
Puuza, yani mtu fulani wa kupuuza.
Sasa tena wakati mwingine unaweza ina hiyo, lakini vitu vingine sasa ndugu yangu inakuwa sio dalili ya umaskini.
Wanasema hiyo ni dalili ya utajiri.
Kwa sababu gani? Mtu anakuambia ndugu yangu kuna mchongo pale. Pale hivi unaona pale kukusanyika watu.
wanagawa pesa, mimi siwezi.
Lakini sasa mimi nahisi aliongelea kwamba uwe mtu wa kupuuza kwenye mambo ya kipuuzi.
Ya kipuzi ya hapo kidogo kidogo hapo sawa, hapo sawa.
Eh?
Lakini kama ni mtu wa kupuuza, unapewa mchongo, ndugu yangu kule hivi nasikia ile lami inafumuliwa, nasikia kuna madini pale, twende mimi nikajicholeshe pale. Umepuuza, maana yake hapo mwisho wa siku wenzako wanakuwa matajiri, unaenda kubaki low key. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo maana yake kidogo na kidogo hapo ningekumpinga, lakini kama unapuuza mambo ya kipuzi fresh, yaani vitu mtu anakuongea vibaya na una react, wanasema hapo dalili ya umaskini. Lakini ukiwa unapuuza, huyu amekuongea vibaya unapotezea, maisha yanaendelea kama kawaida. Hizo ni dalili kidogo ya ukuaji kwamba wewe umekua kiakili na unaweza kuamua vitu vyako mwenyewe, ukafanya self decision kwamba mimi naweza kaamua vitu vyangu mimi mwenyewe.
Okay. Bila kupangiwa na mtu yeyote.
Bila kupangiwa na mtu yeyote. Hapo ndo
Ukileta ujinga mimi nakupiga hata panga.
hao ndo maamuzi yako, umeshafikia hapo, umeshakuwa unajitegemea. Ndio maana Zari anasema kwamba hivi yeye hajali hata ukimchukia, umpende usimpende, fresh, na wala hamchukii mtu yoyote yeye.
Nakubali. Nakubali.
Ndo maisha hiyo.
Zari baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akasema kwamba heri wewe, baadhi yetu sisi tunachukia sana vitu vya kipuuzi hadi umbea. Kwamba baadhi yetu sisi tunachukia mpaka vitu vya kipuuzi, umbea.
Okay.
Kwamba unakuta mtu labda ameongelewa kiumbea umbea, lakini unakuta mtu anachukia
Anachukia. Alafu unajua umbea bana huwa ni kitu ambacho ni temporary, yani sio permanent. Yaani mtu kwa mfano sasa ukijua kuongea Kalima Story ishamuongea mangapi Zari na ishaga potezewa.
umbea.
Umeona? Yaani kwa ukiona mtu akupuza, maana yake hata yale maneno, yani huyu atuaga anaandika tu, mambo ya umbea tu yataisha tu siku moja tu yanakata.
Umbea umbea yani hapa na pale.
Matukio mengi mpaka kwa mfano unakuta tukio labda kipindi cha la Rafael hivyo trend hivi leo tuseme, hii itakata mwaka mzima, lakini mwisho wa siku kama siku tatu tu wabongo aga ni wepesi na kupotezea. Dakika zilo tu, yani mambo tu yashaanza kumwaga.
Wapesa.
Sisi huwa ni kawaida yetu tusiweza umbea umbea kumshambulia mtu ndani ya siku moja hata wiki nzima anachanganyikiwa mwenyewe anabafu tunampotezea anapotea tena. Kawaida. Kwa hiyo hapo anasema kwamba hivi wengine wanachukia mpaka mambo ya umbea.
Mambo ya umbea. Kitu ambacho hakitakiwi kabisa.
Kitu cha kawaida.
Kwa kama kitu kama umbea ni kupuuza eti. Ndio maana mastaa wengi sana wanaongelewa, mara Nandy bwana ameachana na Bendasi, Nandy mara sijui nini, lakini anapuuza.
Unapuuza tu. Mara nani anapuuza anapotezea. Mara Nandy si ni nini, unajua kuna Nandy aliposti anasema jamani nimechoka maswali yenu si kuhusiana mimi nimeathirika si ni nini. Mnataka hadi watu wanamwandama yani.
Yani kwa vitu vya kupuuza.
Kuna vitu vingine japokuwa vinaumiza. Lakini kuna vitu vingine vinaumiza kwa unaambiwa umeathirika wewe. Unajua vile vile unajisikia vibaya. Ndio maana hata Nandy pia aliweza kumind akasema nimechoka maswali yenu.
Lakini pia aliweza kujibu hilo swala akasema kwamba jamani, muda mwingine mimi inabidi tu niwe nakubalia, kwa sababu kuna comment moja alijibu kwamba sijui nini vidonge ambavyo unakunywa sasa hivi sijui vinakupata, akasema ndio.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akasema kuna vitu vingine ambavyo unavikubali kwa sababu kwani kuathirika kwani nini?
Kwani wangapi wapo?
Wapo watu walioathirika, lakini ukisema sasa sijui nini, ukisema sijui nini, unakuwa inakuwa sio kitu poa, au sio?
Yeah. Maisha yanaendelea. Ukawa vile unawanyanyapaa sasa. Kabisa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba wow Zari, please mkwano, please mkwano gwange nyabo, I love you, I'm sijui nini teacher, but baki na mimi, I'm from Bukoba.
Kwamba mwalimu wa nasari alafu anataka
Kwamba yeye ni teacher wa nasari, but baki na mimi, I'm from Bukoba.
Da. Hatari sana. Watu wanajitungua.
Baki na mimi amalula.
Baki na yeye. Watu wana ndoto.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.